Kwenye fainali kapewa kaitwa Ikulu. Sasa sisi tutaenda klabu bingwa nusu fainali, alafu tutaona atatoa, kwa sababu tupo na ndugu zangu hapa, yuko Alhaji Kisugu Mikoi, unamjua, yuko Pasi Milioni, lakini yuko ndugu yetu mmoja sasa hivi anasumbuliwa na maradhi, Juma huyu havai jezi, anakaga VIPB pale, rais wa kumwaga maji na kapero yake. Huyu anasumbuliwa maradhi, lakini Mungu anamsaidia. Sasa utatuona na sie wale nusu fainali sasa tushakutana na Al Ahly, tunaondoka Misri, naamini mama kama anaweka usawa basi na sisi atatupa nusu fainali ya klabu bingwa, tunakula mwewe wetu, tunaondoka huko. Na kama kawaida unavyojua Simba hii wala hamna wanaojulikana wanasafiri watakwenda. Simba ina usawa. Kwa hiyo sasa hivi tunawaangalia tu ndugu zetu waache wachekelewe, lakini usiku wa kesho watalia.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba kuelekea michuano ya Super Cup na Ligi Kuu Tanzania Bara.
Niwaambie tu wana Simba wabaki na furaha, wakiambiwa kwamba hamna chochote mnachogombea sijui nini, wawaulize na wao. Super Cup inakuja hiyo ya mabingwa. So ya hawa Kanyeramumu ya mabingwa wao wamo. Iliandikwa barua kuombewa, wakaambiwa vigezo vyao havijakamilika, warudi wasubiri siku nyingine kwanza wakamilishe vigezo ndo waende. Kwa hiyo hata yuko mjomba wangu mmoja utopolo sana sana, na simu zake naona siku hizi zinaitaita sana. Unaweza ukawa unaongea na simu kapiga, akipiga tena analalamika. Umeona? Diblo Msabaha alipo huko, naona furaha ipo, lakini tunakwenda Super Cup sisi, yeye hayumo. Kwa hiyo mjomba wangu Diblo najua ananisikia sasa hivi, Diblo Msabaha. Kwa hiyo kwenye Super Cup yeye hayupo, ile mechi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi kikosi chetu tutakachokisajili wana Simba tunakwenda sasa kukinoa pale. Na unaweza ukashangaa kwenye hii Super Cup, unashangaa mama anaweza akatoa mwewe, wakati huo tunaenda kucheza nusu finali au finali Kwa hiyo wana Simba wote wakae tayari kwenye hilo, basi inshallah Mungu ataleta heri.
ya mabingwa. Basi inshallah. Inshallah.